Mimi naye mada yangu itakuwa tofauti na watu wengine. Mimi hata kama Gachagua ameenda nyumbani, mimi nilikuwa mtu wa Gachagua at the last minute, bado mimi ni mtu wa Gachagua. Hata mkisema wametulipa, ina shida. Hii ni Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, tujakataa Gachagua ameenda nyumbani, iko tu sawa. Lakini mimi kitu nataka niwaambie kitu moja. Unaona huyu jamaa tumeletewa huyu na watu wawili. Sasa Kenya ndo tumeingia pale tutakufa mzuri. Kwa sababu ukiona William Samoei ni muuaji, Kindiki ni muuaji. Hiyo ni ukweli. Na mimi sidanganyi. Hata kama utanitumia Subaru nitumie na mimi nimeongea ukweli. Niwaulize swali. Wakati watu wamewawa hapa, watoto wametupwa pale Kware, Kindiki sasa alikuwa kwa hii government. Wakati wakina nani ule jamaa ule mwenye anaitwa nani, ule kijana aliuliwa kwa Gen Z anaitwa nani? Rex Masai aliuliwa. Kindiki sasa alikuwa kwa hii gava. Sasa niwaulize, William Samoei angekuwa mtu mzuri, angeenda atafute vice mwingine kushinda kutafuta Kindiki. Huyu Kindiki wa watu, mimi nataka niambie Gachagua, huko umeangalia nini kitambo. Wewe advice wako ndio alikutupa. Wawa watu walikuwa wameshapanga mapema, kwa sababu hii kiti wewe ulikuwa unataka by force. Hao watu wakakaa chini, wacha tupatie huyu jamaa aonje tu kidogo, alafu tumtoe. Hao watu walikuwa kitu moja. Kindiki, ukiona Kindiki na William Samoei Ruto wakati walikuwa naenda Ego walikuwa kitu moja. Wakati hii walikuwa anataka kupatia na vice president walikuwa kitu moja. Wewe ulipatiwa hii kitu kwa sababu ulitoa pesa. Sasa William Samoei Ruto ameona pesa yako imeisha, amekutupa nje. Na mimi nataka niambie wa Kenya, huyu Gachagua peke yake ndiye alikuwa anaongea ukweli hapa Kenya, na mtoto mdogo na mlevi. Raila mgani? Unaniambia nani? Wacha niwaambie, leo sitaki niguze Raila. Sitaki. Mnasemanga mimi ni mkabila. Mimi nataka niambie Wakikuyu. Mimi sijaiona hii Kenya wa kabila wajinga kama Kikuyu. Kikuyu sawa, kazi yake ni kwenda kuuza Kibwenye town. Kazi yao ni kukula miraa. Kazi yao ni nawaambia ukweli na watusi, nyinyi ni wajinga. Ingekuwa Mjaluo ndiye angefanyiwa hivyo. Nyinyi ni wajinga. Alafu wacha nikuambie, nyinyi ni Wakikuyu wajinga, muna akili. Kijana yeye anadhulumiwa, mmekaa mkwenda kula matawi kwa mkivuta bangi. Nini?
Tunapatana naye kwa debe.
Debe gani? Nyinyi ni wajinga, enda kuongea huko. Hata Wakamba wanawashinda mara 100, watu waoga. Alafu nyinyi usiku ndio unapenda kuattack mtu. Hiyo Mungiki yenu si mngepeleka saidie Gachagua? Wakwendeni huko bullshit. Nyinyi ni watu wajinga, sijaiona hii Kenya. Kijana wenyu anadhulumiwa, amefinywa kwa ukuta. Nyinyi kazi yenu Osire na Uhuru. Osire na Uhuru makichia. Nyinyi mwala ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote hii Kenya. Ubaya sina bunduki. Wala ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote. Watu wajinga sijaiona watu kama hawa. Kijana we bado nyinyi ni wajinga. Bado wamelipwa, wote walikuwa wanasherehekea huko. Wacha niwaambie for free. Kikuyu tena ndio wamelipwa na wanasherehekea. Nikuulize swali, ingekuwa Jaluo ameenda kufanyiwa hivyo, Jaluo angeenda? Jaluo angeenda?
Wewe umeona Kikuyu?
Ndio nakuambia Jaluo ameshinda mara 100. Jaluo ameshinda mara 100. Hakuna siku Kikuyu amelipwa. Kabila gani ameenda? Kabila gani ameenda? Wewe ni wacha niwaambie, mkuwe na akili nyinyi wa Kikuyu.
Hapo.
Mimi nataka niambie Gachagua popote huko, wao watu wenye wakupendi, wao watu wenye ni wajinga, sijui walienda shule gani. Kijana wao wanadhulumiwa, wamenyamaza. Kazi yako ni kukula jaba na kuenda kuuza Kibwenye town. Bwana, mimi nataka niwaambie Kikuyu, fungueni macho. Nyinyi ujinga yenyu ndio Williams Uhuru aliwakataza mukusikia. Saa hii Gachagua ndiye alikuwa anawatetea mukusikia. Saa hii mnaenda kutolewa marikini, mnakuja hapa Kangundo Road. Mwenye alikuwa anawatetea ameenda. Ujinga wenyu hiyo ndio mnaenda kutolewa marikini, mnaletwa hapa Kangundo Road. Kwa upusi yenyu. Ani nyinyi mmenyamaza, yani mimi nimedharau Wakikuyu mara 100. Nakuambia for free hapa Kenya. Mungejaribu, ingekuwa Raila ndiye angekuwa vice president atolewe. Saa hizi gari zenyu zako zingekuwa zimechomwa zote. Hizi ghorofa zetu tungekuwa tumebomoa mapema. Nyinyi mnacheza na watu hapa. Bwana, mimi bwana, nyinyi wa Kikuyu mnakuanga aje? Nyinyi mlizaliwa wapi? Bwana, mimi nataka niambie wa Kikuyu, Watengeneze mali wao wakae peke yao, kwa sababu sijaiona watu wao kama hawa. Wewe tunataka niwaulize, wakati Raila anatuambia tuende maandamano, tuendangi hadi mtoto anabeba mawe na Mkikuyu ameenda tu kukaa amenyamaza, tunangojea koti, koti ya mama zenyu. Bali mtoke mjitetee, mungeanza maandamano mapema, huyu jamaa angeenda nyumbani. Nyinyi mnataka nani awasaidie? Kama mwezi saidia kijana wenu, alafu unakuja unaniambia hapa. Wewe mwenyewe umeparara hapo, wewe saidia Kikuyu wewe.
Tuachane. Kuparara ni lazima. Juu ni lazima niende
Bwana nitakupiga kofi. Bwana nyinyi wa Kikuyu, mmenikasirisha sana. Mimi nataka niambie Wakenya popote muko, mchukue example ya kama ya Wajaluo. Jaluo atawaambia saeni atupe mawe atatoka, atakufia mtu wake. Sisi unaona kijana wetu alikuwa anaibiwa shamba, tumesimama naye hadi Ruto amesema achukui. Achukui. Na tuja kuna kitu amesaidia sisi, lakini tuwezi kubali. Saa hii kuja ushika hapo Moshi uone kitu tutakufanyia.
Sisi ni amani tumeweka Kenya. Sisi ni amani tumeweka.
Jaribu kuja ushika hapo Moshi.
Ni amani ndio nakwambia sisi ni amani.
Jaribu kuja ushika hapo Moshi uone kitu tutakufanyia. Amani gani? Amani gani? Ni nini wezi? Amani ya wizi? Wewe peleka huko. Amani gani? Bwana nyinyi. Bwana simunipatie bunduki ni wao wa Kikuyu. Hakuna, nitawaambia. Ni watu wamenikasirisha. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko, wachilie Aoko popote yako. Huyo si Mkikuyu, huyo ni Mjaluo. Wachana na Aoko atoke. Sawa. Mimi nataka niambie Wakenya 2027, 2027, 2027, wao mikora wote tushikane, tupeleke hao watu nyumbani. Wache wakalie kiti, lakini tunawakujia 2027 wanaenda nyumbani. Tumechoka na hao watu. Saa yote wametenga, wamefanya nini? Sijui mitego, sijui mamba. Hizo mamba zote waende nazo kwao. Tumechoka na hao watu. Na mimi nataka niambie MP mwenye mmepeleka Gachagua nyumbani, maseneta, mnaenda nyumbani mapema hata nyinyi. Mnaenda kukaa nyumbani. Asanteni.